Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe katika kuzungumzia mambo yanayoendelea katika kisiwa chetu cha Mafia. Kumekuwa na taharuki kubwa juu ya masuala ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kuibuka katika kisiwa cha Mafia, na wengi wa wanajamii waliokuwepo ndani ya kisiwa cha Mafia na walio nje ya kisiwa cha Mafia wamekuwa wakionyesha taharuki kubwa, baadhi yao kuonesha kutoamini kwa matukio mbalimbali ambayo yanazungumzwa katika kisiwa hiki cha Mafia, hususan katika suala zima la ubakaji na ulawiti. Haswa TV kwa kuliona hilo tumemwalika Mheshimiwa diwani wa kata ya Kilindoni, lakini pia ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia. Tumemwalika kuzungumza naye. Tunafahamu yeye ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia, anaifahamu wilaya Mafia kata zote ndani na undani wake na matukio haya jinsi yanavyotokea. Atazungumza, taharuki imekuwa ni kubwa kwa wananchi. Kwa upande wake atazungumza na atatueleza hali halisi ya vitendo vya ulawiti, ubakaji na vingine, hasa kuhusiana na vitendo hivi. Atueleze kwa upande wa Mafia, wananchi wanaoiangalia kisiwa cha Mafia na kusikia haya, atueleze uhalisia upoje. Karibu.
Asante. Awali ya yote kwanza nianze kwa kushukuru kwa kunifata na kuja kuniuliza haya ambayo ni unaniambia, nikubaliane na wewe. Nafikiri takriban siku ya tatu kumekuwa na mijadala hususan kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata mitaani juu ya vile vitendo ambavyo vimeripotiwa na baadhi ya mitandao na vyombo vya habari vikinukuu viongozi wetu juu ya hali ya kukithiri vitendo vya ulawiti, ubakaji pamoja na mimba za utotoni kwa watoto wetu. Sio wewe tu, hata mimi binafsi kuna matukio mawili ambayo nayakumbuka vizuri. Kwanza, simu zimekuwa nyingi sana hususani kwa wanamafia, wakazi wa Mafia na watu wote wakereketo, wapenzi wa Mafia ambao wako nje ya Mafia wamekuwa wanapiga simu wanauliza kuhusu hilo jambo. Lakini siku ya juzi pia tumekuwa na vipeperushi ambavyo vimesambazwa katika maeneo kadhaa kwenye kata yetu ya Kilindoni na makao makuu ya wilaya juu ya wananchi kulalamikia baadhi ya maamuzi ambayo yamefanywa na mahakama kuhusiana na kesi ambazo zilikuwa zinaendelea pale kwenye mahakama yetu ya wilaya. Kwanza nichukue fursa hii kusema machache sana. Jambo la kulawiti sio jambo zuri, masuala ya kubaka, masuala ya mimba sio mambo mazuri, na ni mambo ambayo yanatia aibu kisiwa chetu, wilaya yetu na halmashauri yetu. Kuendelea kuyaficha, kutoyasema, hatufanyi jambo lolote lile. Kukiri mapungufu kuna wakati ni sehemu ya kujisaisha na kukosoa. Nimeona watu wengi sana wakiwa wanahusisha masuala haya na kudhoofisha imani moja, lakini kubwa zaidi kuangalia kunyoshea kidole taarifa ile kwamba kwa nini imetoka, kwa nini jambo fulani limesemwa na kwa nini isisemwe. Nafikiri huo sio, tuna uhuru wa kutoa maoni yetu, tuna uhuru wa kusema jambo lolote, lakini yako mambo imefikia sehemu sasa yasemwe. Na kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, umeuliza kwamba hali ikoje. Kweli kuna taharuki, kuna taharuki. Kwa mfano mimi nina takwimu kama diwani, lakini kama mwenyekiti wa halmashauri nina takwimu. Na sio hivyo tu, utakumbuka siku ya Ijumaa nadhani, kama sio Ijumaa itakuwa ni Alhamisi, sikumbuki vizuri, utu uzima tena. Tulikuwa na baraza la madiwani. Lakini moja ya azimio kwenye baraza letu ilikuwa sasa tunafanyaje kama wilaya, kama halmashauri. Waheshimiwa madiwani walikuwa wakali kweli kweli kuona sasa kama hivi sie tuliopewa dhamana ya kuisimamia halmashauri na wilaya kama hatufanyi kazi zetu vile ambavyo inapaswa. Na zile ghadhabu za waheshimiwa madiwani ambao ni kama wawakilishi wananchi, wao wanaona uhalisia ambao upo kule. Kwa hiyo akitokea mtu mmoja ambaye inawezekana hayupo au hajui uhalisia, akitilia mashaka kwamba hivyo vitendo ambavyo havipo, aje na vile aende kituo cha polisi wilaya Mafia, ende hospitali, afike ofisi ya mkuu wa wilaya, Ambao wataona, na ndio mambo ambayo hata kwenye baraza letu kama nilivyosema, waheshimiwa madiwani walipata ghadhabu sana. Kesi za ulawiti zimekuwa nyingi, kesi za ubakaji zimekuwa nyingi, lakini mbaya zaidi kesi ambazo watoto wadogo, watoto wa shule ya msingi, watoto wa sekondari wanapata ujauzito, wanatiwa mimba katika kiwango ambacho hatujawahi kukishuhudia. Ni kiwango kikubwa sana. Nitatolea mfano kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 5 mwaka huu tuna kesi zaidi ya 58 kwenye kata zote. Nadhani kama nitakuwa sahihi, sijaona kata ya Kiegeani tu peke yake, kama nitakuwa niko sahihi. Na kesi hizo nitolee mfano, kati ya kesi hizo 58 ambazo hizi tuseme kwamba zimeanzia Mibulani, Jibondo, Kilindoni, Ndagoni, Baleni, Kirongwe na Kanga. Kila kata ina matukio. Na waathirika wa hayo matukio sio kutengeneza, mtu ambaye anabisha aje akaone. Kwa mfano nitolee kwa mfano kwenye kata ambayo mimi ni diwani kata ya Kilindoni. Tuna kesi za mimba zaidi ya 11 ndani ya kipindi hiko. Lakini pia tuna kesi za kulawiti watoto zaidi ya kesi 6. Lakini kati ya kesi hizo 6 watoto walioathirika kwenye hivyo vitendo vya ulawiti ni watoto 11. Maana yake kuna mtu mmoja amelawiti zaidi ya watoto 6. Unaweza ukaona kuna kesi za kubaka zaidi ya 10. Maana yake hiyo ni kwenye eneo la Kilindoni tu. Kwenye kitongoji chetu cha Kigamboni kuna mtu mzima kabisa ambaye ni mlezi wa hiyo familia, sio baba, alikuwa anaingilia watoto mapacha. Wakitaka kupiga kelele anawatishia kisu, bibi anaingilia kati, wasiende wakasema kwa sababu ya muhali. Lakini kuelewa ukubwa wa tatizo, tuna tukio pia kutoka kwenye kata ya Mibulani. Kwa maana kata nataja kwa ukubwa wake ili watu waelewe. Kwenye kata ya Mibulani pale tuna kesi ya watoto kulawitiwa, mtoto wa miaka 6, miaka 7, miaka 8. Walikuwa wanalawitiwa na mtoto mwenzao wa miaka 13. Unaweza ukaona hiyo shida ambayo ipo. Kuna matukio baba wa kambo anambaka mtoto wake wa kambo. Kuna matukio ya ajabu yanaendelea. Kwa hiyo kukana ukweli au kusema kwamba hivyo vitu havipo haiwezekani. Ndani ya miezi 8, ndani ya miezi 6, kwenye eneo dogo kama la kwetu kuna matukio zaidi ya 58 ambayo yanaripotiwa polisi. Mangapi ambayo hayajafika polisi? Unaweza ukaona ukubwa wa tatizo.
Sasa Mheshimiwa Diwani, umezungumza sana kwa huzuni na masikitiko, machozi yanataka kukutoka. Mimi nataka tuieleweshe jamii ya Mafia. Tunaona kuna kitu katikati ambacho kinasababisha haya yote kujitokeza. Tuonyeshe ule uhalisia kama swali langu la mwanzo linasema. Kwa kata tumeonyesha kata ya Kilindoni jinsi uhalisia ulivyokuwepo, kesi za ulawiti, ubakaji zilivyoshamiri kwa kata ya Kilindoni, japokuwa ndio mjini, lakini idadi ya vitendo ni vingi. Mtoto mmoja kulawitiwa kwenye jamii ni kitu kikubwa na cha masikitiko. Hizi kata nyingine, umezungumza kata ambayo mpaka sasa haijawa na matukio ama
Sio haija, inawezekana mimi tu sina taarifa.
haijaripotiwa matukio yake, tunaweza kusema kwa kusema wewe huna taarifa kata ya Kiegeani.
Tuseme mimi sina taarifa.
Hizi kata nyingine, kuna kata ya Kanga kule Wapokomo wa Kanga, kuna Wapokomo wa Baleni, wa Ndagoni. Hali ipoje huku vijijini? Kwa sababu imani yangu vijijini tofauti na mjini. Hali ipoje tukizungumza kwa vijijini?
Hakuna kijiji ambacho kiko salama. Na hata hiyo unasema kwamba Kiegeani, napenda sana kurudia hizi, inawezekana taarifa sina kwa sababu haya matukio yako mengi. Kwa hiyo mtu asinukuu kwamba nimesema kwamba Kiegeani iko salama sana. Sina uhakika. Nachokisema hapa ni sehemu zile ambazo tayari nina uhakika. Kwa mfano hapa nimesema kutoka mwezi wa 6 mwaka jana mpaka nadhani mwezi wa 5 mwaka huu, kwenye kata ambayo mimi ni diwani kuna kesi za mimba ambazo zimefika mahakamani.
Mwezi wa sita wa tano
Maana kesi nasema kesi ambazo zimefika yaani zimefika polisi.
mahakamani
Kuna kesi 11 za watoto wa shule
ambao wamepewa mimba.
ya msingi na shule za sekondari. Kuna kesi za kulawiti 6 zinazowahusisha watoto wa kiume na wa kike zaidi ya 11. Kuna kesi za kubaka zaidi ya 10. Ni eneo la Kilindoni tu peke yake.
Unakuja kwenye kata ya Kirongo kuna kesi za wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari 5 kupata mimba. Kuna kesi za kulawiti 2. Kuna kesi za kubaka 3. Baleni kuna kesi ya mimba 1 kubaka 5. Jibondo kuna kesi za kubaka 2 ambayo moja ya kesi hapa nadhani imeshahukumiwa kifungo cha maisha. Lakini na hizi kesi ambazo nimesema Kilindoni, kuna kesi hapa za watoto ambao nimesema wameshahukumiwa kwa mujibu wa sheria miezi 12, miezi 6, lakini kuna kesi hapa zimehukumiwa miaka 30 jela. Ilo hapo kwenye eneo la Kilindoni. Lakini kata ya Kanga kuna kesi ya mimba 3, kata ya Mibulani hapa nimesema nimetolea mfano, kuna kesi ya kulawiti 1 ambayo inamhusisha mtoto mmoja wa miaka 13 ambaye amewaingilia watoto wenzio wa miaka 6, 7 na 8, watoto watatu wa shule. Unaweza ukaona nimesema. Lakini kuna kesi za kubaka kwenye kata nzima ya Mibulani 4 ambazo hizo zimeripotiwa polisi. Lakini Ndagoni kuna kesi za kubaka 2. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hakuna kata ambayo iko salama sana. Kwa hiyo watu lazima wajue ile ni tatizo. Miaka 80 wakati ukimwi unagunduliwa Tanzania, kama nchi hatukuamua kufanya kuwa siri. Hatukuamua kufanya kuwa siri. Janga lilitangazwa mpaka baadaye tukaja na kampeni mpaka miaka ya karibuni baada ya uelewa kuongezeka ndio haya mambo yamepungua. Kwa hiyo mimi nikirudi swali lako la msingi ambalo umeniuliza pale mwanzo, watu wanataharuki, ni kweli. Hivi vitendo vya kulawiti vipo, vimekithiri kweli, vimekithiri. Mimba za utotoni zipo. Ukitaka kuniuliza pia ubakaji ukoje, upo. Na ukitaka unielewe hivyo, polisi ndani ya kipindi cha miezi 8 au mwaka tuseme. Lakini kesi nyingi zimeanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 5 mwaka huu. Kesi zaidi 58. Na hapa hizo kesi 58 ukisikia ndugu mwandishi, asilimia 98 zinahusisha watoto chini ya miaka 18, watoto chini ya miaka 18. Kwa hiyo hilo jambo lipo.
Kuondoa hii taharuki, wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia, wananchi wanakutegemea sana pamoja na viongozi wengine. Umejipangaje? Kwa sababu taharuki ni kubwa na vitendo, imani yangu hivi vilivyoripotiwa, kuna vingi kabisa imani yangu ambavyo havijaripotiwa kwa namna moja ama nyingine. Umezungumza swala hapa la Binti Salum na Bin Salum kwa kulitolea mfano, yawezekana matukio ya namna haya yako mengi hayajaripotiwa. Umejipangaje katika hili?
Kwanza hili swala la kesi za huu ukatili wa kijinsia, ubakaji, ulawiti na mimba za utotoni sio swala ambalo mtu mmoja anaweza akalifanya. Unaweza ukaona tulikuwa na mkuu wa wilaya ambaye alianza hii kampeni, Martin Ntemo. Nafikiri kama wewe mwandishi umekuwa una ripoti ya matukio mengi sana. Anayekana au anayekataa manake aje kwako unaweza ukamwambia. Yule mkuu wa wilaya ameondoka. Alikuwa mkali. Akaja yule mkuu wa wilaya mwingine, kaja kaondoka. Sasa hivi kaja mkuu wa wilaya mwingine, kama tukio yapo. Hakuwezi kumsubiria mgeni aje. Haya ni mambo ya watu wa Mafia, wanaoathirika ni watu wa Mafia, ni ndugu zetu, ni watoto wetu wa maeneo yetu. Kwa mmoja wetu ukiniuliza mimi kama diwani sina cha kufanya kabisa. Kama jamii wote hatujaamua kushikamana. Na sisi kwa nafasi yetu kama madiwani kwenye baraza iliyopita tumeomba ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama tuitishe kikao kikubwa cha wadau ambao watatoka kwenye kila kijiji, viongozi wa dini, wazazi, walezi, walimu, wanasiasa, waje waonyeshwe uhalisia. Mimi ndugu mwandishi, hizi kesi kama zingekuwa zinahusisha matukio mengine kama ya uvuvi haramu, watu wangeweza kuelewa. Haya matukio kwa sababu hayaripotiwi na watu wanadau, kwa sababu yanahusisha watoto. Huwezi ukachukua wewe ndugu mwandishi tukaenda tukakuonyesha namna watoto walivyofanyiwa. Na ndio jambo ambalo watu hilo wanakana. Lakini uhalisia matukio yapo katika kiwango ambacho yamekithiri, hayapo sehemu moja tu. Yapo matukio kiasi cha kutisha. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tunafanya nini sasa? Tunafanya nini? Changamoto kubwa kwenye hizi kesi, ukikaa na OCD, ukikaa na wapelelezi, ukikaa na wenzetu wengine ukuwauliza, tuna changamoto kubwa mbili kuziendea hizi kesi. Wakati matukio haya yanatokea na kuripotiwa polisi, tunatarajia upelelezi ukamilike, kesi zile majalada yaende mahakamani na watu wahukumiwe. Kwa masikitiko makubwa sana, hao hao wazazi wa watoto walioathirika, kuna wakati wanakula njama na watuhumiwa, wanafanya mambo makubwa matatu. Yote yanalenga kwenye kuharibu ushahidi, kutokwenda mahakamani ama kuwatorosha watuhumiwa. Lakini mara nyingine jambo ambalo linatutesa sana ni muhali. Nimetolea mfano mtoto wa Bin Salumu na mtoto wa Bin Salumu. Kuna wakati namuonea aibu kakaangu kwa sababu aliyefanya yeye ni mtoto wake. Kuna wakati namuonea aibu kwa sababu amefanya mtoto wa dada yangu. Hilo ni jambo ambalo lipo. Kesi za ubakaji za watoto wadogo wa miaka 13 anatiwa mimba na kuacha masomo. Hizo kesi haziendelei sana. Nimkwambia kuna matukio zaidi ya 58, 27 tu yako mahakamani. Kuna wakati hatuwezi kuwalaumu polisi
Kwa kumalizia, tusizungumze sana, tayari tumeshaona taharuki iliyopo kwa wananchi wa wilaya Mafia, lakini pia mbali na taharuki yao tumeonyesha uhalisia wa matukio jinsi yaliyopo. So wanakuwa na taharuki, lakini kwa kuwa matukio tayari yameshaonyeshwa, 58 ni matukio mengi sana, hususan muda mfupi, lakini matukio ni mengi.
ndani ya muda mfupi.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia, utoe neno kwa wananchi hao ambao wana taharuki, toa neno kwao kwa pamoja, nini kifanyike ili jamii ya Mafia iwe salama, iondokane na hivi vitendo vya aibu na vya kashfa. Imani yangu hakuna dini na inayotaka vitendo vibovu vitokee kama hivi, hususan tumeona kaumu Luti ilivyohukumiwa kwa vitendo viovu, lakini haya matukio ya watoto wadogo kuwapa mimba, kuwakatisha ndoto zao, hatuwezi kujua wapi watafika, lakini tayari wameshakatishwa ndoto zao. Vitendo vya ubakaji, watoto wa kiume, wa kike, watoto wa kiume wana imani mzazi unazaa mtoto wako wa kiume unaamini utapata wajukuu na wakwe.
Matokeo yake anatokea mtu anamharibu.
Kwenye Uislamu tunaambua mathna wa thulatha waruba, mtoto wa kiume unaamini atapata wake wanne, watoto wataongezeka. Lakini tuzungumze, nisizungumze sana mimi, kwa kumalizia, zungumza neno na jamii.
Mimi nadhani masuala haya yote ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu haya yote yanakuja kwenye kundi moja la ukatili wa kijinsia, ni swala mtambuka. Ni swala ambalo lina sababu nyingi, linahusisha watu wengi sana. Mimi wito wangu kwa jamii, hususan jamii ya kwetu hapa, jamii ya watu wa Mafia, popote pale walipo, waliopo ndani ya Mafia, nje ya Mafia, niseme jambo moja: hatuondoi tatizo kwa kukana kwamba halipo. Lazima tushikamane, lazima tufanye kazi kubwa sana ya uamsho, kazi ya kukumbushana, kazi ya kuelimishana. Lakini tukubaliane na jambo moja: inapotokea mtoto anaharibiwa, mtoto anabakwa, hilo sio jambo la kuzungumza tena kwenye familia. Huo utamaduni tuuache kabisa, tuuache kabisa. Tushikamane, twende kuvisaidia vyombo vya dola. Lakini jambo lingine, tumeona vipeperushi Kilindoni, namna watu wanaghadhibika na maamuzi ya vyombo vyetu vya dola. Unajua, yani watu hawaelewi mifumo ya kisheria namna ilivyo. Unaona mtoto kaharibiwa, mtuhumiwa yupo, lakini anaonekana huyu mtu hana hatia. Hana hatia. Unajua ni mambo ambayo yanatia hasira. Sio, unanielewa? Kama mifumo ya kisheria kuna wakati haina namna ya kumshughulikia mtu, wananchi hawezi kutuelewa wala hawezi kuielewa serikali. Wito wangu ukiacha kwa jamii kwamba tushikamane. Mimi nilikuwa natamani sana hizi kesi za ukatili wa kijinsia kwa Mafia uwe mjadala, tena mjadala ambao utajikita tunaondekanaje, tunaliondoaje tatizo hili. Kwenye ule mjadala ambao sisi tumesema kutakuwa na kikao kikubwa cha wadau ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekubali atakiitisha na madiwani wote watakuwepo. Itakuwa ni sehemu ya maazimio. Lakini maazimio yatakuwa sio kwenda kuingilia michakato ya kisheria, lakini michakato ya kwenda, yani maazimio ambayo yatakwenda kuiamsha jamii huku. Kwa hiyo mimi nadhani sasa kama watu wa Mafia, kama jamii yetu, twende tushikamane, tuangalie tuna waokoaje watoto wetu, tuna waokoaje ndugu zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kila mmoja kama ilivyokuwa zinafanywa kampeni za mapambano dhidi ya ukimwi na kampeni nyingine zote, mimi nadhani sasa kwetu muda umefika tuwe na kampeni kubwa ambazo zitaenda kila sehemu kuamsha watu namna ya kwenda kupambana na haya mambo. Ni habari za kishamba sana, ni habari za kijinga sana. Yaani mtu anatoka huko anakwenda anabaka watoto. Hizi kesi zote ni zaidi ya 98% zinahusisha watoto wadogo. Kuna wakati unaweza ukasema sio maskini, kuna wakati sio elimu, kuna wakati sio ni ushirikina, kuna wakati ni upumbavu. Lakini mimi nadhani kama jamii tungekuwa hivi vitu tunavikemea, tunashughulikiana sisi wenyewe, tunawatenga wafanyaji wa hivi vitu, mimi nafikiri Tungefika mbali sana. Kwa mimi niombe tu jamii tushikamane kwenye kuondoa haya mambo. Hatuwezi kuiachia polisi. Polisi haiwezi kuendesha kesi kama mtuhumiwa hayupo. Mahakamani jamhuri haiwezi kushinda kesi kama mtoto kafundishwa nyumbani kana. Hakuna kesi itapohukumiwa sehemu yoyote pale ambapo mzazi atapewa ng'ombe ili mtoto aende akaharibu mahakamani. Haiwezekani hata kidogo. Hatuwezekani kuondoka na hivi vitu kwa kuwaruhusu watuhumiwa wakimbie ili kuokoa muhali. Hizi kesi haziondoki pale ambapo watoto wetu wamefanya hivi vitendo, lakini wazazi tunakaa tunaamua kuyamaliza. Tutailaumu serikali. Mkuu wa wilaya hawezi kuziondoa hizi mambo, hata huyo mmoja. Mkuu wa wilaya ni mdogo sana. Mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama wako 12 tu. Sema Mafia tuko watu 66,000. Chukua jeshi la polisi zote ziende kafanya hizi kazi. Kama ushirikiano wa jamii haupo, hatuwezi kupiga hatua. Ili jambo lazima tushikamane. Nitoe wito sana mimi, nitoe wito kwa marafiki zangu. Mimi kuna generation ambayo iko mitandaoni, wote ni watu wa umri wangu, wengi tu. Nataka waelewe mimi ni mtu wa Mafia. Inawezekana mimi nakipenda Kiswahili kuliko mtu yoyote yule. Lakini kwenye hili jambo tutasema tena na tena, hatufichi haya mambo ili kukistiri hiki kisiwa. Tupo kwenye aibu, tupo kwenye fedhea kubwa. Tusaidiane kuiondoa, tusikane kwamba haipo, tusikane. Hali ni mbaya sana. Kuna mtu kama ingekuwa inaruhusiwa angechukuliwa siku moja aende akaonyeshwa watoto walivyoharibika, alafu aone kwamba anaweza akaenda sehemu akakana hivi vitu havipo. Mimi nimeshtushwa sana na kuna watu wanasema kwamba eti kuna mtu fulani anachafua halmashauri, anachafua wilaya, anatufedhehesha kwa kwenda kusema ukweli. Jamani, ndugu mwandishi, hayo mambo yapo. Wewe wasaidie pia kuambia uhalisia. Kama kuna mtu anabisha aje Kilindoni, tuje tukende tukamuonyeshe waathirika. Kuna wazazi wanalia, wanasikitika. Mimi nadhani ulawiti, ubakaji, mimba za utotoni ni aibu. Tushirikiane, tulitokomeze hili jambo.
Upande wangu kwa kumalizia, ni waombe watazamaji wa Haswa TV kama alivyozungumza, nirudie tu, tusikane juu ya matukio, tukubali na tuingie kwa pamoja kwenye jamii yetu kuhakikisha tunavitokomeza vitendo hivi, kwa sababu vitendo ni vingi na vinaharibu jamii na kuchafua pia, kwa sababu mtu anatamani kufika katika kisiwa cha Mafia, lakini anaambua watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, watoto wanafanyiwa vitendo viovu, anatamani kufika na watoto wake, anakujaje? Niwape shime kuhakikisha vitendo hivi mnaingia kwenye jamii na kuvitokomeza. Hadija Waziri, sina la ziada.